Na hivi ndivyo amelala. Hivi ndivyo kaboi wetu amelala this night. Oneni, anasumbuka na usingizi. Oneni hata vile amelala.
Babe, uko sure hii hukufanya hivi?
Nimefanya.
Guy, no wonder huku hivi iko nini hivi, iko wet wet na inakaa kushine. Ah.
Nipe nitaitumia.
Hiyo ni chafu babe.
Babe. So apostle wetu amelala.
Na mtoto anashikilia hivi akilala.
Mtoto ketu kamelala, acha mam babe akalalishe vizuri.
Nafaa kumzuilia haswa haka kakichwa. Eh, kikapu inafanya nini huku kwa kitanda jamani watoto?
Kanaamka guys. Si eti kalikuwa kamelala kabisa. Haka kanasumbuka sana.
Hii beba haiwezi fanyiwa ile kitu.
So babe mwingine ndiye huyo.
Inamulika mlango. Aki babe.
Guys, oneni vile msichana wetu analala.
Huyo ni boss. Babe, acha tulalishe huyu.
Sasa tutamfunika. Mwingine ni huyu. Ni huyu usingizi inamtesa.
Mzungu aki huyu mtoto anajigwara vibaya. Acha tuone hizi makucha zake.
Na hiyo ni kujigwara guys.
Aki makucha.
Makucha.
Enda di. Babangu.
Anaweza lia.
Sweetie. Mwah. I love you. Mwah.
Yaani alikuwa amelala lakini bado amechangamka.
Wema wa Mungu ukufuate. Mwah. Ulale usingizi mnono. Mwah. Usio na matatizo. Mwah. Uwe na maisha mazuri.
Kina usingizi. Vile macho inapepeswa guys. So, acha mama amwandalie sehemu.
Doli yake ndio hii. Mdomo, mapua, macho.
Huyu yake naye ndio hii.
Huyu anachukia doli akiipata atairusha chini. Sweetie, have a good night. I wish you all the best. Nakuja ukipinduka na kunyonyesha. Sasa guys,
Uliongea na Lorin?
watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na inabidi tutunze. Tupende, tusipopenda, lazima tutunze kile Mungu alichotupa, tumuonyeshe shukrani na tumjulishe ya kwamba alichotupa kinafaa kwetu na kinatufaa na ni kizuri. So guys, our kids yao tu wawili guys.
Yule mwingine ako hapa. So it's fine. So yule tu ndiye kulala inamlemea kidogo, lakini usingizi itaisha. Usingizi inakuja. Ubaya usimshike, ukimshika haitakuja kabisa. Lakini ukimwacha alale, atapepesa macho mara mbili tatu, shtukia ameshalala.
Unataka mimi niishi maisha gani? How do you want me to live? Ukichomea kwa Lorin vile familia yetu iko. Kuchoma sana, you want to nataka yeye feel negative about my family. How do you want her to take it about, because you know I love her and I want her to be the mother of my children. So akiniacha utasikiaje?
So mwacheni tu alale guys. Yeah, tulikuwa tu tunataka kuonyesha vile jioni ya leo wamelala kwa sababu yeah, mama yao ndiye huyu babes.
Na mimi ndio mama yao.
Kupenda baby. Naona yule mwenye amefungua macho.
Atatulia tu, ana uzuri wake akilala hananga tatizo.
Hiyo ndiyo hatari, huyo amelala. So kwambia, najua hii channel yetu ni wakuambia ni wakuwaletea tu lifestyle tu, vile tuko, vile tumejipanga, vile tunalala, maisha yetu tu, sharili vile tuko.
Maisha real, si ya kufake.
Saa hii being 21:50, 21:50 ndio watoto wetu wamemanage kulalalala. Na si tutulie kidogo, tupige stories za familia, tujenge boma, maswala ya kujenga boma, stories tu, tucheke. Alafu like saa 4:30, saa 5 twende tulale tu, na Mungu atusaidie tuzidi kusukuma maisha. So babes wangu wako hapa, tulikuwa tunataka tuambia ni kuwapostia nini lifestyle yetu tu, vile tuko, ile kiwango tuko na vile tunaishi, full stop, hivyo tu.
Na si eti tunawapostia kujionyesha. The reason why we posted such kind of lifestyles, maisha vile iko, ni kumotivate mtu mahali fulani tu kwa ile hali alipo, asije akajiona yeye hafai, kwa sababu I believe our tomorrow will be greater than today. So akiona maisha yetu ya kesho na aone ile picha tulipiga kitambo ambayo sasa ni hizi zitakuja kuwa kama history, atakuja kusema yenyewe Mungu anainua. Na kama hao watu walikuwa chini hivi na Mungu akawainua kutoka chini hadi mahali wamefika kwa muda kama huu, pia mimi Mungu ananipeleka mbali na nitakuja pia mimi kuwa mmoja wa wanaotoa ushuhuda ya kwamba Mungu amewatoa mbali. Kwa hivyo ni ya kumotivate mtu mahali fulani tu ajue ya kwamba mtu ashindangi mahali pamoja.
Yeah, so
God can take you from nowhere to somewhere. Anaweza akakutoa mahali hakuna chochote, akakubeba na neema yake, akakuweka mahali ambapo unakula na maadui zako, ama mahali pa juu zaidi. So what I can hizi video zetu hasa sitaki zikuwe tu video. Nataka tu iwe tu lesson kwa mtu ako mahali fulani.
Iwe lesson tu.
Iwe lesson kwa mtu ako mahali fulani tu. Ajue ya kwamba Mungu anatoa mtu mbali na anampeleka mahali ambapo panaheshimika. So usione tu ati hawa wanataka kujionyeshana, ati nyumba inakaa tu hivi vile inataka tu na wakitu kidogo wanaposti. Unajua kuna baadhi yao tu wanafikiria kitofauti, lakini ndio nitoe hilo wazo kwa akili zao. Wajue ya kwamba Mungu yupo na huwa anatoa mtu mbali pasipo hata na yani, bora tu muamini Mungu pasipo tu na kiburi, pasipo na chochote kiovu, ni kwa utukufu tu na jina lake. So guys, Mungu anatoa mtu mbali Kuna wakati utakuja kuona kitambo I had such kind of a phone, but nowadays I'm dealing with high phones hii na hii na hii na hii na hii, uanze kuzihesabu the nini, the year class au the year.
sana.
So mtu anatokanga mbali guys. Kuna wakati utakuwa unasema nilikuwa nakaa na nywele one month, saa hii nakaa nayo wiki 2. Mara nilikuwa nakaa kwa nyumba ya mabati, saa hii nakaa kwa nyumba ya mawe. Nilikuwa sina mtoto, saa hii nina mtoto. Itapea mtu motivation mahali hapa, mahali yuko na hapo hapo yupo, sio mwisho wa maisha. Mungu ako na kusudi jema kuhusu maisha yako. Kwa hivyo mahali upo na uko kwa kiwango cha chini, usife moyo. Mungu yupo kwa ajili ya kuinua wanyonge, wenye nguvu waaibike. So don't worry, we are not posting just to show off. We are motivating somebody somewhere. Ndio ajue ya kwamba Mungu huwa, God can take somebody from grass to grace, that is. So what I can Okay, sorry.
Yeah. And the Bible.
Yeah, you can continue, finish up.
So, amini Mungu na ukuwe mwaminifu tu kwa Mungu. That is. Mimi hakuna maisha huwa nachukia kama kufake life. Ati unaenda kwa nyumba ya mtu unaanza kuposti vitu. Si ukae kwako. Ndio Mungu akikupeleka mahali unaposti ukiwa na gari. Watu waseme kama huyu mtu alikuwa hana gari na sasa hivi anaposti akiwa na gari. Mungu yuwainua na wache yule yule aliyewainua nimtegemee. Lakini kama unaamini vitu za kufake, mambo hivi hivi, ndugu yangu, you are following the wrong way. So turn back to God, kuwa mwaminifu, naye atakuwa mwaminifu kwako. Can finish there, babe, then I say, may God bless them.
Okay, thank you babes, thank you babes. I'll turn on the camera upande wangu na mimi niseme hi. Yeah, pia mimi I have a small thing to add. Kwa sababu ipo siku tutaposti tukiwa hatuko kwa hii nyumba. Trust me.
Amen.
Ipo siku tutaposti tukiwa hatuna hizi curtain za zamani hizi.
Exactly. By the way, Yesu wangu.
Ipo siku tutaposti tukiwa hatukalii ile kiti.
In Jesus' name.
Ipo siku tutaposti tukiwa hii kitanda hii iko na hizi drawer. Si hii si yenye tunaishi. Ipo siku tutaposti tukiwa hatuweki nguo kwa box kama hii.
Iko wapi hata niimulike?
Hizi wa box.
Exactly. Guys, na hizo mavitu za kuweka manguo, hizo mamifuko ziko huko mbali.
Ipo siku tutapost tukiwa hatuweki nyanya kwa besheni.
Kwa besheni. Tunaweka kwa fridge.
Ipo siku tutapost tukiwa hatuweki manguo kwa mifuko kama hizi.
Hata itengeneze hiyo kitu. Good.
Kwa mifuko kama hizi.
Exactly. Yes.
So guys, ipo siku tutapost kwa hii meza yetu ikiwa sio hii yenye tumewekelea TV. Hapa kuna TV stand na hapa kuna vitu mingi guys, hatujafika, hatujafika.
Hatujafika.
Ndio tunaanza.
Ndio hata tunaanza.
Ndio tunaanza.
We are creating just a boundary.
Maandiko inaniambia kwamba katika the book of Isaiah, mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Nami Bwana nitatimiza hayo kwa wakati wangu. Kwa hivyo sisi tunatulia tukimngoja Mungu bila maneno mingi. Zaburi inaniambia kwamba nawe kaa kimya mbele za Bwana na mngoje kwa zaburi. Kuimba nyimbo za motivation tu. Kutulia tukimngoja Mungu ndio kitu tumechagua. Hawa watoto wetu, familia yangu, mke wangu na mimi, tumeamua kumngoja Mungu tu. Kwa hii hali tulio, tumeamua kuwapostia kwa sababu ipo siku, ipo siku tu, ipo siku itakuwa sio hapa, ila itakuwa ni pale, na mtaangalia wakati tulikuwa hapa na vile tumeenda pale, hamtaamini. So there is still God in heaven. I love everyone, everyone who is watching, everyone who is supporting, everyone who is loving this. Mungu tu akubariki na akusaidie. Tuko pamoja, zidi kuomba upande huo na mimi nizidi kumtumainia Mungu upande huo, na atatutendea maajabu. Pamoja tutashinda. So Bye everyone, bye for now.
Amen.
Good night. Saa 4, mlale poa. Mungu atupe wakati mwema. Tutaonana kwa video ingine.